Kuhusu sekta binafsi kuchangia ukuaji wa ajira na utoaji wa huduma, serikali imekuwa ikiwabana wafanyabiashara na watoa huduma hao kwa kuwa na wingi wa kodi na tozo, ambapo miongoni mwa kero kubwa inayowakabili sekta binafsi katika upande wa elimu ni utitiri wa kodi, jambo linalowafanya wamiliki wa shule kuwabebesha mzigo mkubwa wazazi.
Nyama kidogo. Kweli katika swala zima la kodi, shule tumekuwa na kodi nyingi sana, na wakati mwingine nafika sehemu mnajiuliza, hivi hawa wamesahau kama hii ni tunatoa huduma? Kwa hiyo kodi kama hizo zimekuwa kwa kweli ikisumbua, pamoja na kodi nyingi ambazo tulishazisema kwenu, kama kodi ya ardhi. Unakuta una viwanja vya michezo lakini unapigiwa tu kama commercial na unatakiwa ulipe hizo kodi. Mbali na kodi, tumekuwa pia tukiomba sana wizara kwamba angalau inapokuwa inaandaa hii mitaala mpya, mambo mapya katika sekta ya elimu, basi angalau na sisi shule binafsi tuwe tunashirikishwa.
Akizungumza katika mahafali ya kidato cha sita kwa shule za wasichana na wavulana Waja, mkuu wa shule ya Waja Girls ameiomba serikali kuwashirikisha walimu katika semina na mafunzo mbalimbali, hasa muda ambao mitaala inakuwa imebadilishwa ili uendane na mabadiliko hayo. Aidha, ameiomba serikali kuwawezesha upatikanaji wa vitabu vya kiada na ziada, kwani mitaala inapokuwa imebadilishwa, serikali hutoa vitabu kwa shule za serikali tu bila kuwashirikisha shule binafsi.
Kutoshirikishwa kwa walimu wa shule binafsi katika semina mbalimbali, yani workshop, mfano katika mabadiliko ya mitaala. Semina hizi zinawafanya walimu waendane na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanayojitokeza katika tasnia ya elimu. Kwa hiyo kutokushirikishwa kunarudisha nyuma maendeleo ya walimu wetu. Changamoto ya tatu, vitabu mbalimbali vya kiada vinavyoletwa na wahisani wa ndani na nje ya nchi havitolewi kwa shule zisizo za serikali. Hivyo ndugu mgeni rasmi, tunaomba kupitia wizara yako vitabu hivyo vigawiwe pia kwa shule binafsi, kwani haviuzwi, hivyo kufanya upatikanaji wake kwa shule binafsi kuwa ngumu.
Ave Maria Semakafu ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, ambaye amehudhuria mahafali ya kidato cha sita katika shule za Waja. Ameshangazwa na ukubwa wa baadhi ya tozo na kuahidi kuzitolea majibu, hasa atakapowasiliana na wizara na wadau wa elimu katika kongamano linalotarajiwa kufanyika hivi karibuni jijini Dodoma.
Kwa kweli huwezi ukasema unaenda kumtoza mtu kwa mwaka mtoto wa shule shilingi 20,000 kwa ajili ya tozo za zimamoto. Nadhani tunahitaji kutengeneza utaratibu ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi naomba hivyo vitu, kwa sababu sisi kama Wizara ya Elimu tulikuwa hatujavipata, naomba niseme nimekipata na tutakwenda kukijadili, na hata katika kikao chetu cha wadau nadhani tutaweza kuita wahusika wa hizi kero mbalimbali tuweze kujadiliana nao, tuweze kuona tunakwenda vipi. Manake lengo hili ni taifa la Tanzania, hawa ni vijana wa Tanzania. Na kitu kingine ni kwamba hawa watoto 800 plus ambao wako huku, lakini tukaja tena tukaunganisha na wengine walio shule za private. Hizo ni juhudi za kuhakikisha kila mtoto anakwenda shule. Manake tungekuwa kule kwenye shule za serikali tungekuwa tumebanana, na si ajabu ingesababisha wengine wasije. Kwa hiyo kwa kuwa hizi fursa nyingine zimefunguliwa, mimi nipende kusema kwamba hatuonani kama wafanyabiashara, badala yake tunaonana kwamba tunajenga na tunaunga mkono juhudi za Rais za awamu ya 5 kwamba kila mtoto aweze kupata fursa ya elimu.
Rose Mweko, Geita.